Umewahi kusikia kuwa mvinyo unaweza kutengenezwa kutokana na maganda ya maembe? Vijana wa kike kutoka kaunti ya Siaya wameanzisha mradi wa kugema mvinyo kutokana na maembe mbali na kutengeneza sharubati. Mwanahabari mwenzangu Kevin Ogutu alikutana na vijana hao ambao walipokea mafunzo kutoka taasisi ya mafunzo ya kilimo ya Siaya miaka miwili iliyopita.
Hapa ni nyumbani kwa Florence Amedo katika kijiji cha Papnyadiel katika kaunti ya Siaya. Amepokea wageni asubuhi hii, wageni wakiwa waanzilishi wa kiwanda kidogo cha kuunda sharubati na mvinyo kutoka kwa maembe. Hapa wamekuja kuchukua maembe japo msimu unakaribia kuisha.
Hii ndio biashara yangu. Tena mimi ndio naingiza wale iko hapa wote karibu sasa watu 7.
Kutoka hapa, Bi Dorothy Akinyi ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa mradi huu watafululiza hadi kituo chao kule Siaya ambapo shughuli ya kuunda sharubati inaanza. Dorothy anatusimulia jinsi walivyoanza mradi huu.
We came together as the students, and from 200 shillings during the glad season of the mangoes, we started making mango juice so that we could get pocket money to use back in school. And from there, the 200 shillings grew bit by bit, bit by bit by bit, and then we could get the pocket money to school. Now, after graduation, there were still no jobs, so the youths decided to continue. We decided to continue with this initiative.
Ruoth ambaye ni mdau katika masuala ya kilimo endelevu katika kaunti ya Siaya akionyesha kuridhishwa na bidii ya vijana hawa.
This group alone, they are able to employ about 3 or 4 casuals any they are working, operating during the high seasons. The transporters, the youths who transport these mangoes to this place, they get an income. Ladies who collect the mangoes in the farms, they are able to get something at the end of the day. So along the value chain, you find there are areas where at some point in time, somebody is earning some money, that initially was not there.
Maureen Achieng ambaye alibuka na wazo hili la kuunda mvinyo kutokana na maembe anaeleza utaratibu unaofuatwa.
We use mango peels. That's the main ingredient. After boiling, we ferment them. Usually here we don't have machineries. Everything is improvised. So we just use the jerrycans to ferment them for a duration of 3 months. Then again we decant. It's a process. Usually it takes like 8 months.
Japo wamejaribu kupiga hatua kadri ya uwezo wao, bado wanazo changamoto za hapa na pale.
In our small factory, the space is a bit small, but we are managing.
Huku serikali ya kaunti ya Siaya ikisalia na ahadi ambayo iwatimiza basi itakuwa furaha kwa vijana hawa.
As a government, we are in the process of supporting the group with a wine filter machine to improve the quality of wine that they produce through this incubation center initiative.
Kevin Ogutu, KTN News.